After deep reflection, heartfelt prayer, and countless consultations with the people I serve, I have made one of the most difficult decisions of my political life. From today, Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA.
The former President William Samoei Ruto CS for gender has criticized the government badly. She had exposed the government and the UDA leadership badly. That is Aisha Katana Jumwa, ambaye pia anataka kutoa Gideon Mung'aro kama gavana wa Kilifi. Actually amejitokeza, ameelezea jambo na mambo ambayo yamo miongoni mwa uongozi wa chama na vilevile serikali ya William Samoei Arap Ruto. Kulingana na Aisha Katana Jumwa, amejitoa, amesema kwamba yeye kuanzia sasa hivi si mwanachama, si mmoja wa watu ambao ni wa serikali ama chama cha UDA, akisema kwamba chama cha UDA ni ukora tu na hamna uongozi ambacho kinaongoza. Amesema kwamba Rais Ruto ameshindwa kazi na vilevile mambo ya broad-based government ni stori za jaba ambazo zitawarudisha Kenya katika siku za ukoloni. Kulingana na Aisha Jumwa, ametangaza mwelekeo wake mpya na amepeana sababu ambazo zimemfanya atoke katika chama tawala, chama cha UDA. Kumbuka kwamba inakuja baada yake kusema kwamba yeye ndiye mwanzilishi na vilevile mwenye misingi thabiti katika uundwaji wa chama cha UDA, chama tawala. Ningependa tumsikilize Aisha Jumwa Katana akielezea masaibu ambayo yanaikumba serikali ya UDA.
Yes.
Ni one of the founders wa UDA.
I know, I know for a fact.
Hawa wote wanadandia tu. Founder ni nani?
Wewe.
Ni mimi Aisha Jumwa.
Yes, yes, I know.
Hapa Kilifi County.
Yes.
Kitu ambacho nataka niwahakikishie leo watu wa Kilifi na Wakenya kwa ujumla.
Yes. Ndio.
Kuna vitu viwili hapa ambavyo mnavichanganya.
Okay.
La kwanza, broad based government ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wetu.
All right. Yes.
La pili, zoning.
Okay.
Kitu ambacho nataka niwahakikishie na katika kinywa cha party leader wangu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, hakijawahi zungumzwa na yeye ni kitu kinaitwa zoning.
All right. His Excellency, Okay.
Yeye anazungumzia maneno ya kuleta serikali jumuishi ambayo ni serikali ya broad based.
All right.
Na ndio tulipo hivi sasa.
Okay.
Na broad based government ni chama cha UDA kwanza kabla chama kingine chochote.
All right.
Then na chama cha ODM kikaingia hapo.
Yes.
Vyama vingapi?
Viwili.
Viwili.
Yes.
Rais anazungumzia mchakato mzima huo. Na ndio maana ameembrace hawa wengine wote wako katika serikali ya broad based.
All right.
Maneno ya zoning yanaletwa na wale wa viongozi waoga ambao hawakufanya chochote kwa wananchi. They are irredeemable failures.
Okay.
Hao ndio watu wanazungumza maneno ya zoning.
All right.
Because kama wewe umefanya kazi katika chama katika broad based tuko Aisha na kuna Mung'aro, UDA na ODM. Na wewe Mung'aro umefanya kazi ya kufanyia wananchi kabisa. Unamwogopea nini Aisha Jumwa?
After deep reflection, heartfelt prayer, and countless consultations with the people I serve, I have made one of the most difficult decisions of my political life. From today, Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA.
Watamwaga pesa, lakini nataka niwaambie, nataka tufungue kitabu cha Nyandarua, somo la Ol Kalou linasema hivi: to watakuja kwa wingi, watatoa pesa, watawapa magodoro, watawapa viatu, watawapa madera, watawapa maleso, lakini ikifika wakati wa kura, muviache vyote nyumbani, uchukue kura yako uende kwa debe umpigie
Aisha Jumwa Katana almaarufu Baani. Baani. Wakazi wa Kilifi tunakubaliana? Nawaomba, nawasihi, nimewahakikishia kwa uwezo wa Mungu, mimi nitakuwa kwa debe na ugavana ndani ya Kilifi County.
Niseme ni kimoja tu kwamba sisi wote ambao tuko hapa, kila mtu ana MCA wake, kila mtu kwa ubunge, naamini sisi wote ni wastani. Ndozho ama sozho? Kwa ubunge sisi wote wa UDA ni wastani. Na mimi nataka niseme ya kwamba sisi wote hapa ma MCAs kila mtu ana wakwe, lakini utasanganywa jumula vivi ni Rais William Samoei Ruto. Wewe kama una MCA tofauti, rais wako ni nani? Ni Ruto. Naaminika na nyosi mbunge wenu ni hani? Na gavana wenu ni hani? Zani na mimi hata sikia serikali na kwenye jukwaa la rais. Gananenwa ni hatua magarini. Na ukweli ni huo wa kwamba sisi jana nilikuwa na Mheshimiwa Mung'aro kule na akasema yeye yuko ndani ya broad based, lakini chama chake ni cha ODM na atakuwa kwa debe na chama chake cha ODM. Sisi watu wa UDA tuko ndani ya broad based, chama chetu ni UDA. Kwa hivyo mimi nitakuwa kwa debe kama gavana na tikiti ya UDA. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo ili tumpe nafasi spika aweze kuwania kule kwengine, na zile instructions zote zitakuwa zimeachiwa mbunge wetu hapa Mheshimiwa Stanley na ndugu yetu hapa ACC wetu George Funenda.
Ya nene.
Haya.
Ongea, ongea.
George Funenda, George si ndio? Nzomo Lamuse.
Yes.
Ni one of the founders wa UDA.
I know for a fact.
Hawa wote wanadandia tu. Founder ni nani?
Wewe.
Ni mimi Aisha Jumwa.
Yes, I know.
Hapa Kilifi County. Kitu ambacho nataka niwahakikishie leo watu wa Kilifi na Wakenya kwa ujumla.
Ndio.
Kuna vitu viwili hapa ambavyo mnavichanganya. La kwanza, broad based government ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wetu. La pili, zoning. Kitu ambacho nataka niwahakikishie na katika kinywa cha party leader wangu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, hakijawahi zungumzwa na yeye, ni kitu kinaitwa zoning.
His Excellency,
Yeye anazungumzia maneno ya kuleta serikali jumuishi ambayo ni serikali ya broad based. Na ndio tulipo hivi sasa. Na broad based government ni chama cha UDA kwanza kabla chama kingine chochote, then na chama cha ODM kikaingia hapo. Vyama vingapi?
Viwili.
Rais anazungumzia mchakato mzima huo na ndio maana ameembrace hawa wengine wote wako katika serikali ya broad based. Maneno ya zoning yanaletwa na wale wa viongozi waoga ambao hawakufanya chochote kwa wananchi. They are irredeemable failures. Hao ndio watu wanazungumza maneno ya zoning. Because kama wewe umefanya kazi katika chama katika broad based tuko Aisha na kuna Mung'aro, UDA na ODM. Na wewe Mung'aro umefanya kazi ya kufanyia wananchi kabisa, unamwogopea nini Aisha Jumwa?